Yes, habari ya asubuhi, ni Fundi Martin kutoka maeneo ya steji mpya Malindi Town. Video hii na itengeneza ama nachukua fursa hii kusema ni asante, na kwanza kama sijafanya kutoa shukurani zangu kwa wale watu ambao wanapatana na hii video kwa mara ya kwanza. Wewe ni mara ya kwanza kupatana na video yangu, niwaelezea tena, mimi naitwa Fundi Martin, hapo YouTube ni Fundi Martin na napatikana katika maeneo ya steji mpya Kilifi County, town ya Malindi. Ukija Malindi town ni steji mpya, huko steji mpya ndani, karibu na gari za kwenda shuttle za Mnawa za kwenda Mombasa, za kuelekea Mombasani. Sababu ya kutoa huo utambulisho ni kuwa sijakuwa mgeni hapa YouTube, niko na muda na video zangu zote ninazozifanya nafanya introduction kwa sababu ya yule mtu ambaye atakutana na video yangu kwa mara ya kwanza, kwa sababu wako wageni ambao wanapata video zangu tena anashtukia tu amepata notification ya video yangu kwa mara ya kwanza kwa simu yake. Kwa watu kama wale, ndio sababu nafanya introduction, ndio vizuri tujuane. Kazi ninayofanya ni kazi ya kutengeneza simu, kazi ya kutengeneza simu. Simu yako ina itirafu, inakusumbua, unakuja tunaitengeneza na unaendelea na maisha kama kawaida. Tunasema simu yako unaipea nafasi ya pili, ya second chance. Kama mambo ya mfuko hauko vizuri kununua simu mpya, na ile simu unatumia unaona pengine imeleta shida ya screen, shida ya kuchaji, unaweza kuitengeneza na ukaendelea, ikaendelea kupush katika maisha, ukiangalia mambo yako mengine ambayo ni muhimu zaidi ya simu. Manake yako mambo ambayo ni muhimu zaidi ya simu na huwezi kuyafanya bila simu. Kwa hivyo simu yako lazima iwe inafanya kwa vizuri, iwe haina itirafu, mawasiliano yako kabambe bila wasiwasi wowote. So tutaendelea na mazungumzo nikiwa bado nafanya kazi zangu. Karibuni kwanza chai, tukunywe chai. Karibuni chai. Ni saa 4 napata breakfast ya chai. Kwa hivyo msiseme mimi ni mchoyo, nawakaribisha mkuje tukunywe chai. Na sababu kubwa ya kutengeneza hii video, nimetaka nishukuru, nitoe shukurani za dhati kwa wateja wangu, mafans, wale ambao wananitazama kupitia mtandao wa YouTube, TikTok, Facebook na wale ambao wamesubscribe. Nimeona saa hii tuko 100, tuko 100 plus subscribers, tuko 100 na mimi ninaamini katika vile ninavyoishi, kama mtu hawezi shukuru, huwezi shukuru kwa kitu kidogo. Kama huwezi shukuru kwa jambo dogo, hata Mungu akikupa yale makubwa, ukija kujipata na jambo ambalo ni kubwa, pia utakuwa una uwezi kuwa na roho ya shukurani. Kwa hivyo kushukuru kunaanzia jambo dogo. Kama huwezi kushukuru kwa jambo dogo, pia ukipata neema ya kuwa umepata yale makubwa, pia huwezi kuwa na moyo wa shukurani. Kwa hivyo ninaamini mimi kushukuru kwa lolote lile, bora ni kitu ambacho ni kinaleta impact, kinaleta ni kitu positive katika maisha yangu. Mimi nimejifundisha kushukuru na kuambia Mungu ni asante, na yule mwenye amefanya nikafanikisha lile jambo pia kuambia Mungu ambariki na kumwambia nashukuru. Kwa hivyo nimeona katika thoughts ninazozifanya na video ninazozifanya, nimeona, ngoja nizime hii mashine yangu iache to save power. Nimeona kuna ongezeko la views, kuna increment ya views, halafu subscribers nimeona tumepanda kidogo, nimewambia tuko 100 plus sasa hivi tuko 100 na niongee Kiswahili ndio nieleweke vizuri. Kwa hivyo wale ambao wamesubscribe into my channel nasema ni asante, na wale ambao wamekuwa wakinifuatilia hasa wateja wangu wale wengine pia wanapata engagement za kazi, wanakuja workshop kuniletea kazi kama hii. Huyu ni customer by the way, tulipatana naye Aliletwa na mteja ambaye tulikuwa tunaongea naye Imo akiwa Middle East, akiwa Saudi Arabia. So huyu mteja tulikuwa tunaongea naye akiwa Middle East, alipokuja huku nikawa namtengenezea simu, ndio akarifaa huyu customer kwangu. Huyu customer so amekuwa ni customer wangu, wale ambao ni watu wa karibu, ambaye simu ikiharibika ni kwa Fundi Martin. Kwa hivyo nashukuru na watu kama hao, usipowapongeza nitafanya nini tena kama si kuwapongeza tu na kuwapa moyo, tutiane moyo katika maisha. Halafu jambo jingine nimejifundisha katika safari, unapojiandaa kwenda safari ndefu, safari ambayo ni ya mbali, hatua unayoanza nayo ni moja. Yaani safari ya mbali inaanza na hatua moja, hakuna zaidi ya hivyo, hakuna zaidi ya hivyo. So kufikisha subscribers 100 si jambo rahisi, si jambo rahisi. Kuweka video kila siku na watu wanaangalia si jambo rahisi. Kuachana na mambo yako muhimu na kuingia kwenye video yangu na kuangalia si jambo rahisi. Kwa hivyo nasema ni asante kwa wale wote wamekuwa wakinifuatilia na katika shughuli zenu pia. Nitapause hii video kidogo nifanye biashara kidogo hapa na customer wangu, alafu we gonna continue. Kwa hivyo ndio nilikuwa ninaelezea katika hii video, kule kuwa na moyo wa shukurani huwa kunaleta mtazamo tofauti katika maisha ya mtu. Mtu imagine sasa, kwa mfano mpatane na mtu seme uko katika hali ambayo unahitaji msaada, ama barabarani tu uwe pengine kwa mfano umekungua ukaanguka, na yule mtu akakushikilia na akakuinua, na baada ya kuinuka na kuanza kutembea tena kama kawaida, yule mtu uone ni jambo la kawaida na muachane tu hivyo na ukuwa umenyamaza. Wewe unajua kuongea, unaweza kuongea, kumwambia sawa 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 na uende. Yule mtu atakuchukulia wewe ni mtu wa aina gani? Yule mtu atakuchukulia ni mtu mwenye hawezi kukuelewa, lakini ile njia ambayo ni sawa, pale pale unatoa shukurani kwa sababu ya ule msaada. Unasema ni asante bro, nimeshukuru kwa jambo hili umenisaidia, nimepungua nikaanguka, umejaribu kuniinua, umenikunguta hata ni mafumbi, na Mungu akubariki. Hivyo tu, jambo rahisi, na ukiishi hivyo sidhani kama kuna mtu utaishi kukosana na yeye. Halafu jambo jingine, kuna yale mazungumzo ya watu, kuna maongezi ya watu. Kama saa hizi unaona mimi niko young kwa mtandao, hii channel bado ni ndogo. Kuna wale utakuta ni marafiki zangu, wale wana comment, unakuta comment zao ziko ni za kuvunja moyo, unaona, basi huyu hajakomaa, hajafikia kiwango cha kuwa anaweza video zake zikaenda viral, unaona, atawacha huyu, atawacha. Sasa naona kwani huyu jamaa ameanza kuchukua na wazimu, anafanya nini? Imagine umeshikilia stand. Kama tulikuwa na kijana mwingine rafiki yangu tuna rekodi mahali, mtu akajitokeza from nowhere akasema, kwani mnafanya nini nyinyi? Ila wewe kijana una akili nzuri kweli, una shida gani? Ile mtu hajaelewa tunafanya nini katika maisha. Kila mtu ana malengo yake, hajajua lile jambo tunalifanya kwa sababu gani. Unaona, imekubali kuonyesha moto. So nimewaelezea katika kazi mnazozifanya, nikaa mimi ni kifundi. Hii ni simu ya Itel A58 naitengeneza, naiweka screen, inasumbua mambo ya display, lakini kwa sababu ninajua inatakikana ifanye, lazima ifanye na itumike. Nimewambia kazi zangu ni za simu. Simu kama inasumbua, lazima nihakikishe hiyo simu inatumika vile inavyotakikana na inafanya kazi kwa sawa. Kwa hivyo nilikuwa nasema hivyo, wale watatoka watu wengi sana wa kujaribu kuvunja moyo ndio ukate tamaa, lakini wewe bila kuwa makini na kujua kule ulikotokea na kule unaelekea, ni rahisi sana Kumboeka na kuona kana kwamba huwezi kufaulu. Kwa mfano, utengeneze video hii simu utaiwasha, jaribu ukijaribu hii screen, jaribu kuiwasha na tweezer. Unaona bado hiyo simu inaonyesha whitish, so mpaka tuangalie ile screen yenye ile version itaendana na hii simu. Hilo ni jambo la kawaida, simu kukataa screen. Kuna rafiki yangu hapa huwa tunafanya kazi na yeye, so amekuta ninaendelea na hii video, kwa hivyo lazima tusaidiane. Ndio nilikuwa nasema hivi sasa, kuna watu wako pale kando, ukianza safari yako, kuna wale watakuwa na hawana imani kana kwamba kama ile safari utaimaliza. Kuna wale wanakutia moyo umalize ile safari salama. Kuna wale pia wanataka kukusindikiza katika ile safari yako, kukupa moyo ufike kule unakoenda, na kuna wale ambao sasa hawajui kama ni wakuombe ufaulu ama ukwame. Kwa hivyo jambo la kukata tamaa hilo hakuna kabisa. Katika kukata tamaa hakuna. Tutasafiri, tutatembea. Umeona tourist wanaingia kwenye meli hizi cruise ship, kuna zile zinaitwa ni cruise ship, zile cruise ship zile wanaenda mpaka town ina ambayo inaitwa Ushuaia. Kama mzai kusikia Ushuaia, Ushuaia ni town ambayo iko mwisho wa dunia, wanasema wenyewe ni end of the world, end of the world, yaani ni town ambayo iko mwisho kabisa wa dunia, karibu na Antarctica, iko chini kule Argentina. Kama watu wanaenda mpaka kule na meli, watalii wanaenda kutalii kule kule kwingine. Ukiingia Antarctica, ile ni gate ya kwenda Antarctica, ni baridi tupu kule, kuna walls za barafu, watu wanaenda mpaka kule. Ni mimi jambo kama hili ambalo nina kurekodi video hapa rahisi na simu yangu ama na kamera yangu na kupeperusha kwenye mtandao litanifanya nikate tamaa, na ni kitu ninapenda kutoka kwa moyo wangu. Mimi hata video nikirekodi ipate views mbili, hakuna kukata tamaa. Wale wameangalia ninaridhika nao hivyo, na tunaendelea na safari. By the way, hakuna haraka, hakuna haraka. Haraka ni ya kwenda wapi? Nitakuwa na haraka kwa sababu nataka mbio za kwenda wapi? Kile Mungu amenipangia sijui ni nini katika maisha yangu. Tunatazamia kuwa na maisha mazuri, unaona, lakini pia kuna mipango ya Mungu. So unaenda aste aste, pole pole, unaangalia pale unakanyanga, usiteleze, na kama utateleza usianguke, maanake kuteleza kuko. Kwa hivyo wewe ambaye ni rafiki yangu, unaanza jambo lako, usivunjike moyo, liwe ni jambo dogo, unataka lifaulu. Ni issue na consistency, consistency na kuvumilia ndio kunaleta matunda, na lile jambo ambalo umelishikilia utaona linafaulu, na kumhusisha Mungu pia. Wakati mwingine tunafanya mambo mengi yetu, lakini tunasahau pia kumhusisha Mungu. Unaweza kuona by the way, kama ni rafiki yangu mwingine alikwambia akifanya video zake au anafanya video alafu anaiombea kwanza ndio aiweke, ndio aipeperushe. Naambia Mungu, nimefanyia hii video na ninaomba ipate matokeo mazuri. Wewe unaweza kuona kama ni kichaa ama ni mzaa, lakini kumuhusisha Mungu katika mambo yote unayofanya ni jambo la busara, ni jambo la busara. Kwa hivyo swala la kukata tamaa hilo ni marufuku. Swala la kukata tamaa hilo ni marufuku, kwa sababu katika maisha tunayoishi kwa sasa changamoto ziko kibao, ni kweli. Unaona, ukijaribu kufanya jambo unaona rizongi, lakini ninaamini mimi ama najua the moment utakapokata tamaa na ile kazi unayoifanya, ukate tamaa. Kama mimi sasa, hii kazi yangu ninayoifanya ya simu, imani yangu kabisa na katika kupenda hii kazi Ndio huwa inafanya niifanye to perfection, niifanye na iwe ni kazi ya kuvutia na kupendeza watu na kile ninachokifanya kifaulu. Lakini ukikata tamaa, hata kazi yako utaifanya vizuri, kwa sababu utakuwa unaifanya ile kazi ukiona "Ah, hii kazi inaweza kuisha wakati wowote, haitanipa riski vile inavyotakikana." So ukikata tamaa, kazi yako utaifanya kwa ukamilifu. So wale watu wangu wanaotazama hii video, ninawaomba tusiwe watu wa kukata tamaa, tuendelee kusaidiana, kuvumiliana, kujikaza, kwa sababu safari ni ndefu na maisha ni mafupi, na at the end of the day kila mtu anataka maisha mazuri. So tuombe Mungu, tujisukume na Mungu awabariki. Mungu awabariki wale wote wanatazama video zangu, wale wamesubscribe. Mazee, muwe na siku njema.